Siku ambayo ilikuwa ni siku ya mahakama, kesi ya Tundu Lissu, tuliona kidogo wana Chadema na polisi, kulikuwa kuna kata fulani kidogo ambacho kalitokea, mitandao ikachafuka sana, watu wakazungumza sana kuhusiana na tukio hilo. Wewe kama mwanaharakati, jicho lako limeona, una kipi cha kuzungumza?
Kwanza naomba huu ujumbe ufikishie jeshi la polisi. Kwanza nilipongeza. Nalipongeza jeshi letu la polisi kwa kuwa imara, kwa sababu kilichokuwa kinataka kutengenezwa pale ni kitu cha ajabu sana, ndugu yangu. Ninyi waandishi haya mambo mnaweza mkachukulia juu juu, lakini pia napongeza sana jeshi la polisi kwa kumweka mtu mmoja mkubwa kwenye jeshi lile. Mmoja wa watu wakubwa wa jeshi wanajua haya mambo. Mmoja wapo ni IGP Wambura. Wambura ndio Mtanzania aliyekuwa RPC ambaye anajua hawa Chadema walishafanya matukio ya kuumiza na kuteka watu na kuwapiga na kuwatupa Ununio. Wambura akiwa RPC Kinondoni alikuwa anaokoa watu Ununio na kuwapeleka hospitali, kwa anajua. Lakini naomba nikukumbushe kuna msemaji wa jeshi la polisi ambaye anaitwa Misime, David Misime. Nampongeza sana David Misime kwa sababu Misime huu utaratibu huu wa hawa Chadema kutengeneza matukio anaujua siku nyingi, na ndio maana jeshi limekuwa stable kwa sababu kuna watu wanaojua. Ujue ungekuweka pale kwenye jeshi watu wasioyajua haya wangeona labda Chadema wanaonewa. Sasa nikwambie, ujue mwaka 2012 ambapo ndio Chadema walizindua kampeni ya kuteka, kuua watu, kutengeneza migomo, kuvuruga taasisi za kiserikali, kutengeneza taharuki kwenye misiba mwaka 2012. Kama mna kumbukumbu nzuri ninyi waandishi wa habari, rudi mwezi Agosti kuanzia tarehe 26, nchi yetu ilikuwa na tukio la sensa. Kuanzia tarehe 26 Agosti mwaka 2012, tukio la sensa nchi nzima lilikuwa linaanza na lilikuwa linahitimishwa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2012. Mwaka huo huo, miezi hiyo hiyo, Chadema wakati wameanzisha mkakati wao wa kuteka na kuumiza watu, walitengeneza mkakati wa Operation Sangara. Sasa leo ndio nawaambia kama mjui maana ya Operation Sangara. Operation Sangara maana ya, pamoja na jina zuri la kwamba ondoa sijui wale watu mafisadi, lakini ukweli ni kwamba ni tukio ambalo lilikuwa limetengenezwa na Chadema kuhakikisha wanaua na kusabotage watu. Na ndo maana kama una kumbukumbu, mwezi wa tisa mwaka 2012, wakati tunaelekea kwenye zoezi la sensa, ile Operation Sangara inatoka mkoa Mara, inakuja inaingia Morogoro, inamuua kijana muuza magazeti Arizona. Kwa sababu jeshi la polisi lilisema kipindi hiki cha sensa, Misime atakumbuka na viongozi wa jeshi la polisi watakumbuka, walikuwepo, wanakumbuka jeshi la polisi lilipiga marufuku mikusanyiko, lilipiga marufuku mikutano, lilipiga marufuku maandamano mwaka 2012 mwezi Agosti. Chadema wakakiuka, wakaenda wakaandamana, wakaingia Morogoro Msamvu pale, wakamuua kijana Arizona. Walivyotoka hapo wakaenda kijiji kimoja kinaitwa Nyororo, Iringa, Findi huko Iringa, wakamuua mwandishi mwenzenu, alikuwa mwandishi wa Channel 10 anaitwa Mwangosi, Daudi Mwangosi. Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2012. Matukio hayo yote haya mawili yalianza kuanzia tarehe 26 mwezi wa 8 mpaka tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2012. Maana yake ni nini? Maana yake Chadema walitengeneza mkakati wakihakikisha wanafanya matukio ya vurugu ili jeshi la polisi lipaniki, ikitokea mtu akaumizwa, akauawa, wasionekane ni jeshi la polisi. Na ndo maana kuanzia kipindi hicho hayo matukio ndio ilianza rasmi, kwa sababu walipanga mikakati hiyo. Na aliyepanga mikakati hiyo na akawauliza wanachama ni huyu ambaye ni muhaini, yuko gerezani sasa hivi. Alikuwa anawaambia hivi, nakumbuka siku moja aliuliza, mimi nikiwepo, anauliza hivi, niwaulizeni swali. Hivi ikitokea leo sasa hivi Chadema ikaanzisha vurugu katikati ya jeshi la polisi, alafu jeshi la polisi likampiga mwana Chadema, damu akatoka, nani itaonekana ameanzisha vurugu? Maana yake Lissu anasema Ni jeshi la polisi ndio litaonekana limempiga mwananchi na kumuonea. Maana yake katikati ya jeshi ikitokea mwananchi akapiga ngumi mwanajeshi, lakini wanajeshi polisi wakachukua hatua za kujilinda, lakini itaonekana aliyeumia labda na damu ni huyu, ndio inaonekana jeshi la polisi limechukua hatua. Kwa hiyo huyu muhaini mnayemuona huyu, haya mambo ameanzisha muda mrefu sana ya kuumiza kwenye taasisi, kwenye matukio ambayo jeshi la polisi lipo. Sasa juzi nyuma, kabla ya siku hiyo, siku ya mahakama, walipanga tukio kwamba wafike wafanye fujo pale kwenye mahakama, wawaumize polisi. Polisi watachukua hatua za kuwapiga. Wakiwapiga yale maajali, maumivu, walio mavidonda, watuma kwa watu wao huko nje, kwa sababu sasa hivi kuna ukata Chadema, hamna hela. Kwa watatuma kwa sponsor zao, bana, unaona tunaonewa kwenye kesi ya Lissu, tumeumizwa mavidonda haya. Ndio maana kama ninyi waandishi wa habari ni wafuatiliaji, angalia nani alianza kumpiga askari. Alimpiga mateke askari. Tena na hiyo muiweke kwenye haya mazungumzo. Alimpiga mateke askari, alimpiga ngumi askari. Sasa askari wanaona wanapigwa, ilibidi wachukue hatua za virungu kuhakikisha wanajilinda na kumlinda mwenzao. Kwa hiyo ndio maana mimi nampongeza Misime na kile ambacho tulimwambia kwenye uchaguzi mdogo Kinondoni. Kipindi kile binti mdogo Akwilina anakufa kwa sababu ya haya haya mambo ambayo mnayaona leo. Na ndio maana kwenye matukio ya mauaji yote Chadema wapo. Binti Akwilina wamewaambia mwisho wa kupeleka ni saa ngapi, wao wanachukua maamuzi ya kwenda Kinondoni na maandamano. Wakamuua binti mwanafunzi kwa sababu ya ujinga wao huo. Na ndio maana wanasema ikitokea tukio ambalo jeshi la polisi lipo, wanatengeneza taharuki. Akipigwa mmoja akiumizwa, inaonekana yule yule mwenyekiti wao wa vijana, inaonekana yeye ndio kaonewa na jeshi linalaumiwa. Lakini naomba niliambie jeshi letu la polisi liendelee na moyo huo huo wa kulinda taifa hili kwa gharama yoyote, wasiogope. Na sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, Godbless Lema, wameandaa matukio na vijana wafanye fujo kwa jeshi la polisi. Tena wameandaa vijana kwenye uchaguzi mkuu, na waambieni hawatafanikiwa. Wameandaa kabla uchaguzi mkuu tarehe 29, tarehe 28, yawezekana huyo John Heche huyo huwa anaenda kuchukua vijana Nairobi, wale Gen Z wanakuja kufanya fujo ambayo tuliwashtukia kipindi kile Kinondoni. Na bahati nzuri wengine tulishiriki kumwambia Misime, tulishiriki kuambia viongozi wa jeshi la polisi. Sasa leo tuwaambie hivi, tuko macho. Juzi kwenye mahakama walitaka walianzishe watandike kweli kweli. Bahati nzuri wamepigwa wawili waliokuwa wanarusha ngumi kuwapiga jeshi letu la polisi. Kwa hiyo sisi Watanzania wazalendo tunaendelea kulipongeza jeshi letu kwa sababu nchi hii likilipuka limelipuka la wote hili. Sisi wengine hatuna passport. Kwa hiyo hawa jamaa, huyu muhaini ambaye yuko anatoa maelekezo ya kuhakikisha analivuruga taifa letu kupitia wakina Heche. Anawaambia ndugu zangu vipi? Lakini bahati nzuri, kitu ambacho nashukuru, tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu hata wenyewe maelewano huwa hawana. Na ndio maana kama mnaona Lema alishindwa kumsaidia yule kijana wake mwenyekiti wa vijana. Lema alishindwa kusalimiana na Boniface Jacob. Kwa hiyo sisi tunafurahi haya majamaa haya mahaini haya yaendelee kuvurugana ili taifa letu libaki salama. Na ndio maana taharuki ni kubwa, hamna namna, inabidi wachukue hatua.
Taharuki ilikuwa kubwa mtandaoni.
Ngoja nikwambie, mitandaoni
Baadhi watu wanakuambia sijui askari wanaonea raia, sijui hivi.
amkuona askari ndiye alianza kupigwa. Kwa hiyo ni kweli kwa kawaida nimekwambia hivi, na ndio hivyo Lissu alisema, ikitokea labda kuna kitu fulani askari against wananchi ambao ni Chadema, ikitokea Chadema wakawavuruga askari kuwapiga, afu askari wakachukua hatua ya kuwatandika hawa, itaonekana askari ndio wakosefu. Kwa hiyo wao wanatengeneza taharuki ili ionekane ni askari. Na ndio maana kama mna kumbukumbu nzuri, alifariki jamaa yao hapa, walimuua jamaa yao hapa, anaitwa Alikibao, yule Mnyika yule. Ndio maana Mnyika sasa hivi unaona analaana kama analaana hivi baada ya kupotezwa kwa Ali Kibao pale Ununio. Sawa? Kama mna kumbukumbu nzuri, walienda kutengeneza taharuki kwenye msiba. Walienda kutengeneza siasa chonganishi kwenye msiba wa Ali Kibao ili walionyeshe kwamba waziri wa mambo ya ndani, kipindi hicho waziri wa mambo ya ndani alikuwa Masauni, wamuonyeshe kwamba waziri wa ulinzi alikuwa yule, alikuwa waziri wa nini, wa mambo ya ndani, ili ionekane afanye kazi. Walienda kutengeneza taharuki na siasa chonganishi kwenye msiba, ionekane jeshi la polisi ndio limefanya yale. Lakini reality, Anajulikana aliyefanya lile tukio, kwa sababu yule mzee alikuja kudai package yake ya malimbikizo ya hela, ambayo hizo hela anadai zaidi ya milioni kadhaa kwa ajili ya matukio yake aliyokuwa anayafanya kama mkuu wa Red Brigade, kama mkuu wa kitengo cha kuteka watu na kuumiza watu. Kwa alikuwa amekuja kudai hela zake za mkupuo ambazo ni nyingi, unaweza kupata hata milioni 200. Na wakati huo kama mna kumbukumbu nzuri, ndio Chadema imetoka kuchukua hela za ruzuku za mkupuo na zenyewe kama bilioni 2, wakanunua jengo. Kwa hiyo kuna mabaki yamebaki. Jamaa amekuja kuchukua hela zake kutoka Tanga, anakuja kuchukua hela zake, wanamchukua na mtupo ununio na mmaliza kabisa, si ndio? Maana yake nini? Hata tukio leo Lissu alisema hivi, iwapo ikitokea kiongozi wa labda wa Bavicha vile akatekwa akapotea leo, itaonekana ni serikali. Na ndio maana kitengo cha kuteka watu kilianzishwa mule ndani ya Chadema. Kitendo cha kuumiza watu kilianzishwa ndani ya Chadema. Kilianzishwa mwaka 2012 purposely kuonyesha kwamba hili tukio limefanywa na serikali. Na ndio maana hata risasi za Lissu leo tunahoji ni risasi zimepigwa na nani. Kwa hiyo tunapohoji sisi tunajua tunasema nini. Ni kwa sababu hao watu wanatengeneza matukio, wakishatengeneza matukio ionekane ni serikali ndio imeyatenda. Kwa hiyo ndio maana dereva Rama amefichwa kusikojulikana, kwa sababu anajua kilichotokea kwenye zile risasi. Kwa hiyo ndugu yangu, napenda nimalizie kwa kusema hivi, nalipongeza jeshi letu la polisi chini ya usimamizi wa IGP Wambura. Endeleeni kulinda amani ya nchi hii kama mboni ya jicho lenu, kwa sababu amani ya nchi sio ya kuchezea. Chukueni hatua zozote, hata mtu mkilaumiwa. Leo mnatengenezewa matukio kwenye mahakama hapa. Na ndio maana siku ile baada ya kutaka kupiga jeshi la polisi, wale vijana wa Chadema kutaka kulipiga jeshi la polisi, baada ya kuchukua hatua, unaona leo kuna kupoa kidogo. Bado wanatengeneza hatua. Sisi tutaendelea kuwaambia, kuwakumbusha jeshi la polisi na kuwaambia wamepanga nini na kufanya nini. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nasema nalipongeza jeshi la polisi na wafikishie, muambie pale kuna miamba ambaye ina uwezo wa kujua matukio yote ya Chadema ikiongozwa na Misime, yule msemaji wa jeshi la polisi, na IGP Wambura na wengine wote ambao wako mule ndani, hatutaki kuwataja majina yao, lakini wanafanya kazi nzuri ya kulinda amani ya nchi yetu.
Bana, shukrani.
Asante sana.
Kuna nyingine?